Coach, ni kama watu wengi hawakutegemea kwamba mmeonyesha mchezo mzuri dhidi ya Wekundu wa Msimbazi, na japokuwa mlipoteza, lakini watu walitegemea kwamba watawaona wachezaji wako wakiwa wana uchovu, labda ingepelekea hata nyinyi kupoteza mchezo. Labda ni kitu gani hasa ambacho kimewafanya mmekuwa na nguvu hiyo kama ambayo mlikuwa kwenye mechi ya Simba?
Kikubwa sisi tunajua kuna timu 16 kwenye ligi, kwa hiyo tunajiandaa na mechi zote. Sisi huwa hatujiandai na Simba wala na Yanga. Sisi tunajiandaa ligi na mechi 16, tunaangalia ratiba. Kwa hiyo tuna balance, tunaangalia tu train namna gani ili kucheza mechi za karibu karibu na tu train namna gani ili kucheza mechi za mbali. Kwa hiyo wachezaji walikuwa na uchovu, ndio maana unaona game ilikuwa nzito kidogo. Walikuwa na uchovu na unaona majeruhi hivyo wanaongezeka, ule wote ni uchovu. Fatiki bado iko mwilini siku chache, na ndio maana unaona watu wanaumia ovyo.
Labda leo imeonekana Popita pia amepata nafasi ya kuwa mchezaji bora wa mchezo. Una lipi la kumwambia wewe kama coach na kama mtu ambaye unamsimamia kwa namna moja ama nyingine?
Kila mchezaji unapofanya kazi, unapojitoa na watu watakuona. Unaona, mpira sio mchezo ambao labda uko chumbani wewe na mpenzi wako mmejifungia. Mpira ni mchezo wa wazi, kila mtu anauona. Umeona? Kwa hiyo unapofanya vizuri kila mtu akikaa anaona yule anafanya vizuri. Kwa hiyo ile kujitoa kwako, kufanya mazoezi kwa bidii na kuonyesha kiwango chako uwanjani ndio watu wanaona. Mpira hauna kona kona.
Tunakwenda kwenye international break na mara baada ya hapo tunarejea na kucheza na KM, na Coastal Union. Labda ni lipi ambalo unaweza ukawaambia mashabiki wa Dodoma Jiji?
Kikubwa na tukae tuangalie ni kufanya mazoezi. Wiki mbili sio nyingi kwenye mpira. Wiki mbili sio nyingi. Kwa hiyo tutakaa chini tuangalie, tuendelee kusolve matatizo yetu na tuboreshe mazuri ili timu iwe imara zaidi na iingie kwenye ushindani zaidi.
Malengo ni yale yale ya kuchukua ubingwa.
Bado tuko kwenye malengo yale yale. Wala hatujatoka kwenye malengo yetu.
Mchezo wa pili unacheza katika dimba la Jamhuri, lakini consistency ya upande wa forward bado kwa upande wa Dodoma inaonekana kuwa nchecheme nchecheme. Vipi kwa kweli?
Tumecheza mechi ngapi hapa Dodoma?
Ila mechi mbili.
Na tuna magoli mangapi mpaka sasa hivi kwenye mechi za nyumbani?
Mawili.
Kwa hiyo mechi moja goli moja, si ndio? Mechi mbili goli mbili. Kwa hiyo consistency nzuri au
bado hairidhishi kwa sababu mnakosa nafasi nyingi.
Lakini pointi tatu tunazipata. Kikubwa ni pointi tatu. Haijalishi goli moja, goli mbili, goli tatu.